Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ama hakika nichukue nafasi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, niseme alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ujio huu ni ujio maalumu wa taarifa njema sana kwako mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu hii. Nikwambie tu kwamba nakupa bishara. Kwanza tuna wajibu wa kusema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hii ni nini? Ni kwamba tunamshukuru Allah, tunamuomba Allah adumishe kheri ambayo ametupa, kwa sababu Mtume ameeleza mtu ambaye atakuwa ana kheri, ana neema, akahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe neema yake, afanye wingi sana wa kuwa anasema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ndio maana nikaanza na kusema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na kusema hivi kuna maana gani? Tuna neema gani ambayo tumelazimika tuiseme hivi? Ni kwamba tuliwaambieni hapa hivi karibuni kwamba tulikuwa na dua tumeiandaa, dua ya zilzala, dua ambayo kwa hakika imefanyika tarehe 30 kwa kuanzia utaratibu wake wa awali, na tarehe 31 ya mwezi huu ambao ulokwisha imefanyika dua ile kwa idadi ile ambayo watu walikuwa wamekusudiwa, watu 41. Walillahi alhamdu, kheri kubwa imepatikana. Hivi leo tunazungumza, tumeanza kupokea mrejesho wa taarifa njema kwa watu ambao waloweza kushiriki ile dua. Miongoni mwa mtu ambaye amenipa imani sana sana sana, ndugu yangu ambaye yeye yupo katika ardhi ya Qatar. Huyu bwana alikuwa katika hali ya utafutaji wa kazi na anahisi kabisa labda alichafuliwa mwili wake. Kila akienda mahala alikuwa anaona kwamba matokeo yanakuwa anaahidiwa kazi, kazi hazina matokeo. Na siku hiyo ambayo anaidiriki dua, siku ya dua ilikuwa tayari kaambiwa kesho yake basi aende mahala katika moja ya sehemu ambapo alikuwa akifuatilia kazi. Wallahi, jambo la kumshukuru sana Allah ni kwamba yule bwana siku ya pili yake ameenda pale alipoahidiwa kazi, anafika anaambiwa kazi iko okay, na sasa ingia kazini mara moja. Bwana yule anapiga simu anasema, mimi siamini, wallahi nilikuwa na shiriki dua, lakini nilikuwa na kuwa na khaufa wa tamaa, nahisi kama itakuwa ndivyo au vipi, lakini sasa anasema matokeo ni mazuri sana sana, anatushukuru sana. Na huyu ni sehemu tu ya mtu mmoja, lakini wako watu kadhaa ambao pia wamekuwa wakimimina SMS na taarifa nzuri kwa shekhe. Wako ambao waliwahi matokeo ya haraka sana na wengine watakuja kuyaona hivi karibuni kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nasema na wewe chukua nafasi hii ya kuweza kuona kwamba utulivu wa nafsi yako, utulivu na maamuzi ambayo uliyofanya, bila shaka kheri kwako inakuja, nawe utatupigia simu, aidha utaweza kutuma SMS kwa namba za Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu. Lakini kubwa kabisa ni taarifa hii njema, idadi ya watu ambao licha ya kushukuru, basi watu ambao walichelewa wakamwambia shekhe, tumechelewa sisi, tunahitaji na sisi tuweze kupata fursa hii ya kuweza kushiriki katika dua ya zalzala. Je, inakuwaje kwa sisi ambao tumechelewa? Hakuna uwezekano wa kuandaliwa fursa nyingine kwa ajili yetu? Wallahi ilikuwa ni fursa ya kipekee waliopata, lakini tumechukua nafasi ya kukaa chini na shekhe na kumuomba shekhe. Idadi kubwa ya watu tunaona wanahangaika na wanathamini jambo. Kwa nini jambo lisiwathamini? Kama ilivyo kanuni yetu kwamba ukilithamini jambo na jambo litakuthamini, kinyume chake usipolithamini jambo na jambo halito kuthamini. Kwa hivyo tukamwomba Shekhe Yusuf Diwan Al-Ghazali kwamba hao ambao pia walochelewa wanaomba tuwekee hawamu yao, tuwekee utaratibu wao. Basi fursa ni hii sasa. Leo hii inaitoa tamko rasmi kwamba dua zalzala kwa wao watu wa grupu la pili, yani hao watu wa hatua hii ya pili ambao wameomba nafasi ndio hii. Na kwa taarifa yenu ni kwamba hii dua sasa itafanyika katika ardhi ya Kenya kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ambaye ulichelewa dua hii na unahitaji uingie katika dua hii ya zalzala, wahi sasa kumpigia simu shekhe. Mpigie simu Shekhe Yusuf Diwani kwa namba hizo ambazo unaziona hapo, mpigie simu shekhe ili shekhe aweze kukupa maelekezo. Kumbuka vigezo na masharti ndio muhimu sana, kwa sababu wengi tunafeli matokeo mazuri ya dua kutokana na kwamba sisi tuna force dua ifate tunavyotaka sisi.
Lakini kumbe matokeo mazuri ni sisi kuifata dua inavyotaka yenyewe. Dua inataka nini na nini, kitu gani na kitu gani, basi vipatikane. Hivyo ndio muhimu tuvitekeleze ili tuone matokeo mazuri. Watu wa Kenya, Mombasa, mmepata bahati ya kwamba zilzala sasa, dua hii ya zilzala iliyofanyika Tanzania sasa inakwenda kufanyika katika ardhi ya Kenya. Na watu wa Mombasa, Kenya, basi kaeni tayari pia. Tunakuja, ni ujio maalum huu ambao shekhe na timu yake nzima inakuja hapo kwa kazi maalum kufanya tukio hili kubwa la dua zalzala. Wai sasa, usije kuchelewa. Lakini jambo la pili ni kunakuja na mfumo mzima wa maombi ya watu ambao waliomba waletewe dawa mbalimbali ambazo Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali ataambatana nazo. Mfano, iko dawa nzuri sana ambayo inaitwa Ramad. Ramad ni dawa nzuri sana. Hii ni dawa ya macho. Kuna watu wanasumbuka na macho. Unajua kuna mtu anaweza akawa haoni macho yake, anajipata kwamba haoni, pengine ni kwa sababu ya shida ya nje. Shida ya nje inamaanisha pengine mfumo mzima wa shabakatul aini, mboni yako ya jicho inaweza kuwa na shida katika zile khalaya au mfumo mzima wa uoni wako. Sasa hii inaweza kapelekea kwamba ukajipata macho yanakusumbua na ukawa unahisi macho kuwasha au ishara kama kuna michanga katika macho na mfano wa hayo. Hii inaweza kapelekea pengine kujipata mtu mwingine ameshakuwa na tatizo la chanzo cha mtoto wa jicho, yani ameanza kuona yale maji ya rangi ya kijivu yakichuruzika ndani na kutengeneza shida katika mboni yako ya jicho. Hii dawa Ar-Ramad ina uwezo mzuri sana kuweza kumsaidia mtu huyu. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa haoni, kumbe shida ipo kwenye markaz al-basar, ndani katika ubongo, katika sehemu ya kutafsiri ule uoni ndio pana shida. Ndio unaweza kumpata mtu mwingine macho yake bwana yanaona, akikuangalia hivi macho mazuri kabisa, hajaharibika macho, lakini haoni. Unashangaa huyu mbona haoni kweli au anajifanyisha haoni kweli? Kwa sababu system yake ya control ya utafsiri, yani katika markazi albasar, sehemu ya center ya utafsiri wa uoni wake ina tatizo kwenye ubongo. Kwa hivyo anashindwa kuona kwa sababu ya tafsiri inashindwa kupatikana, lakini sehemu ya nje ya macho pengine iko salama. Sasa wewe ambaye una shida ya macho, iwe ni ndani iwe ni nje, Ar-Ramad ni dawa nzuri sana ambayo inaweza kukupa matokeo mazuri sana. Watu wa Kenya, Mombasa, mnayo nafasi hii. Miwani zimekuwa nyingi sana, vijana wadogo wanavaa miwani. Zamani ilikuwa swala la miwani ni watu wazima, tena wale watumishi wa serikalini ambao wanatumia sana makaratasi kuandika, wanatumia sana pengine swala zima la makompyuta, walikuwa na shida ya macho. Tukaona wazee wetu zamani walikuwa wanavaa miwani, lakini sasa miwani inavaliwa na mtoto mdogo, hata darasa la 7 form 1 anavaa miwani. Hii ni ishara ya kwamba kama ameanza kuvaa miwani leo, akishafikisha miaka 60, miaka 50, miaka 45 itakuwaje? Maana yake tutakuwa na idadi kubwa ya watu ambao walemavu wa macho. Bila shaka chukua hatua sasa. Ar-Ramad inakuja Kenya katika ardhi ya Mombasa katika msafara huu wa shekhe. Ni wewe tu kuchukua jukumu kuweza kuambatana nasi na kufuatilia mfumo mzima wa taratibu hizi za kuwepo hapo Mombasa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni tarehe 10 ya mwezi huu wa pili ndio msafara utatua hapo katika ardhi ya Mombasa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenya nafasi ndio hii. Lakini pia kuna mtu ambaye ana shida irham, wale watu ambao wanasumbuka uzazi, kaeni tayari, iko dawa nzuri inaitwa al-Irham, ina uwezo mzuri sana kutengeneza uzazi, iwe umechezewa na wachawi, mashetani, binadamu, iwe ni mfumo wa kawaida, basi dawa hii al-Irham ina uwezo mzuri sana wa kutengeneza majambo. Nikwambie, yako mengi yatachambuliwa, uchambuzi utakuja mwingi kabisa, na Sheikh Yusuf Diwan atadadavua vyema hapa majambo yanayohusiana na Kenya katika ardhi ya Mombasa. Kumbuka, wahi sasa kumpigia simu Sheikh kwa namba hizo hapo. Una matatizo ambayo yanahitaji dawa, au una matatizo ambayo yanahitaji dua, una matatizo ambayo yanahitaji wewe uingie katika dua ya zalzala, haraka sana mpigie simu sasa shekhe, haraka sana mpigie simu shekhe kwa namba hizo ambazo unaziona, mpigie simu shekhe sasa, ili usije kusema jamani, na mimi nimechelewa, hakutokuwa tena na hawamu ya tatu. La, kwa sababu hii ni dua ambayo inahitaji muda na inatesa namna ya kuiandaa, lakini pia inahitaji kabisa mtu ajitoe kabisa kwa hali ya juu kabisa, kwa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo nikwambie kwamba wahi sasa, mpigie simu shekhe, namba nizo hapo, tuma SMS, mpigie simu shekhe, uliza masharti kama hujafahamu, haraka uelekezwe dua hii zilzala inataka nini na nini. Shekhe atakwambia haraka wewe kujisajili nawe uingie katika hawamu hii ambayo dua hii sasa itakwenda kufanyika nchini Kenya, Mombasa. Langu jina ni Dr. Sabas El Kubra, nikuage kusema chao chao, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.